Basi wakasema mwambie kesho tunakuja. Basi nikaja kanisani, tukaendelea kuomba. Mke wangu akasema, bwana mimi nahama nyumba hii. Akasema leo silali hapa. Nikamwambia mimi nalala hapa. Basi kesho yake usiku mimi nilikuwa najua ni utani. Kumbuka mlango wenyewe ulivunjika, tumeshauweka tu na udongo haujakuwa imara. Usiku nasikia pwacha. Safari hii usiku sikupigwa tena. Nimelala nikaona kama nimeng'atwa na mdudu kama manyigu, lakini mdudu yule ana maumivu makali sana mpaka nikaamka, nimeng'atwa na nini? Kitu gani kimening'ata? Nikafungua mlango kwenda sebuleni, hawa hapa nakutana nao. Safari nikakutana nao kwenye korido, wakaniuliza, wewe dogo, si ndio tulikutana na wewe jana? Nikamwambia ndio mimi. Askofu yuko wapi? Yuko huko. Hawaibi chochote. Askofu yuko wapi? Kanisani. Ulimwambia? Nikasema alisikia, ashasikia. Wakaondoka tena. Wakasema tunamwambie tunakuja tena. Hapo sasa mke wangu alishahama na watoto walishahama. Asema hapa nyumba tunakuachia mwenyewe. Nikasema mimi sihami hapa. Nikwambie jambo, uhai wa mtu uko kwenye mikono ya Mungu. Bwana asipoilinda nyumba, wanaolinda wanakesha bure. Na Bwana asipoujenga mji, wajengao wakesha bure. Mimi ningekuwa nimetaka kuwashughulikia wale mabwana, ningewamaliza. Ningewamaliza kwa sababu mimi nilikuwa na bunduki. Lakini nawaacha tu kwa sababu Mungu alimwambia Mfalme Daudi, hutanijengea nyumba kwa sababu mikono yako imemwaga damu za watu. Mimi nikajua hawatakuja. Nikalala ndani. Nyumba ilikuwa ya vigae. Safari walipokuja wakapanda juu ya vigae, wakaondoa vigae hapo kwenye chumba, wakaondoa vigae hivi, ilikuwa haina ceiling board. Wakaniona nimelala pale. Wakashuka na kamba, wananishika hivi, waniwekea mabomba. Nafungua hivi, wanasema ni yule dogo wa juzi. Ni yule dogo wa juzi. Anasema, dogo wewe, kwa nini unakuja kulala huku? Naambia kaza kama wenyewe hawapo, nilale wapi sasa? Kwa nini nimekwambia haya? Na kuonyesha kwamba uhai wa mtu uko kwenye mikono ya Mungu. Unaweza kuwa watu wana nia mbaya na wewe, kama saa yako haijafika hawataweza. Unanielewa eh? Hawataweza. Ukiona wameweza ujue saa imefika. Ninageuza silaha ya adui imwangamize mwenyewe kwa jina la Yesu. Ninageuza silaha ya adui imwangamize mwenyewe kwa jina la Yesu. Ile hila ya adui iliyoandaliwa imgeuke adui mwenyewe kwa jina la Yesu.